Tayari unaeleweka huko kinyume naye, una uadui, kuna kiambaza, kuna ukuta umemtenga mwanadamu na Mungu. Ndio maana mtu akiambiwa acha uzinzi, acha uchawi, anachukia. Nadhani kwa nini? Tena anapenda kuoga. Kuna uadui katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu imetenga mwanadamu asikubali maagizo ya Mungu, asiende, asikubali kuacha mambo ya shetani. Anafanya mambo ya shetani huko hayapendi, lakini akiambiwa tena acha uchawi anachukia. Nadhani hiki kinachochukia mle ndani ya moyo wa mwanadamu kuna uadui na Mungu, kuna ukuta, kuna kiambaza kicha kutenga mwanadamu na Baba yo. Jioni ya leo yuko Simba kabila ya Yuda aliyeenda msalabani ili aondoe uadui uliokutenga na Baba wa roho. Yaani wewe mwenyewe ujiulize, hata kama mtu amekukosea kusamehe ni rahisi. Mtu mle ndani anaanza kuongea sauti, umsamehe, umsameheje? Achana naye. Hicho ndio kinaitwa ni uadui. Yaani anaona kusamehe ni kazi. Mmoja iniambia mimi, yaani yule sitamsamehe milele. Nikasema umilele unaujua. Ni mtu na mdogo wake, kaka na dada, eti wamekosana. Nikasema hapana, ni ndugu yako huyo, msamehe. Maana Mungu amesema tusameheane. Sasa ukimweleza jambo kusema Mungu na yeye kuna uadui, anasema mimi yule kumsamehe milele, akifa sitafika kwenye msiba wake, takaa mbali njiani. Yuko Yesu leo aweza kuondoa kiambaza kicha kutenga na Baba wao. Akiingia ndani ya moyo, anaondoa moyo wa jiwe, anaondoa moyo usiosamehe, anaondoa moyo wa kiburi, anaondoa jeuri kwa wanadamu, anakaa mfalme wa wafalme, anatahiri kabisa mioyo yetu, anatufanya upya, tunaanza kutembea na sheria ya Bwana. Ninampenda Yesu wa Nazareti Bwana. Hata mimi nilikuwa nikikwaza. Hey! Yaani kuna ukuta kabisa na nitenga yule mtu simtaki. Kwa sura yake. Na ndivyo ulivyo wewe. Huongei na watu. Una ukuta. Hamna. Anampembeleza nini? Kwani ana shida gani naye? Kinachoongea mle ndani kuna uadui, umejitenga na Mungu. Hayo nayoendea sio ya Mungu, ni mambo ya shetani. Mungu amejaa rehema, Mungu ameweka moyo kuachilia. Tunaushinda ubaya kwa wema, hatushinda mwovu. Akiingia Yesu moyoni akabomoa kiambaza, Bwana anakuwa mwingine mpya kabisa. Unaanza kutembea na nguvu ya Mungu, unaanza kuishi na Mungu. Yesu anaanza kuwa amani yetu, Yesu anaanza kuwa usalama. Kwa nini? Ameondoa hii.